Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutumie muda huu tujifunze maneno ya uzima. La siku ya leo linaitwa Ijue Nguvu ya Imani. Ijue Nguvu ya Imani katika Yesu Kristo upate uponyaji na uzima. Nitarudia. Somo letu linaitwa Ijue Nguvu ya Imani katika Yesu Kristo upate uponyaji na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuwa tukisikia habari za imani miaka mingi sana. Sasa tunapenda tujifunze kwamba katika imani ipo nguvu ambayo Mkristo anapaswa kuwa nayo, na kupitia hiyo imani ndipo Mkristo au mtu aliyeokoka ataweza kupata uponyaji na uzima. Ni ukweli usiopingika. Kama mtu hana nguvu ya imani, swala la uponyaji na uzima kwake haliwezi likachukua nafasi. Tufungue kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, sura ya 11, Waebrania 11 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko anasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Naomba punguze muziki hapo. Nitarudia kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa tunapojifunza kuhusiana na swala la imani, imani inatokana na neno kuamini. Kuamini. Kama mtu amekwambia kitu fulani, halafu na wewe ukaamini juu ya kile ambacho amekwambia, basi hapo tunasema umeamini. Sasa tunapozungumza imani katika Yesu Kristo, manake tunazungumza uhusiano wa Mkristo na Yesu Kristo, kwamba Mkristo huyu ambaye ameokoka na mtumikia Yesu ana imani kiasi gani juu ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mtu unaweza ukawa unasali, umeokoka miaka mingi, lakini bado ukawa una shida, imani yako kati ya wewe na Mungu haiko sawa sawa. Na kwa sababu imani yako kati ya wewe na Mungu haiko sawa, na ndiyo maana unaweza ukasali miaka mingi usione nguvu ya Mungu, usione uso wa Mungu, usione msaada wa Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu imani yako ni ndogo kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani unakuwa na uhakika juu ya kitu au juu ya jambo ambalo umekusudia kulipata. Kwa mfano, Ukajisemea kwamba mwaka huu natamani nijenge nyumba. Sasa ukishasema hivyo, sasa tunakutaka sisi au kanuni inakutaka uwe na uhakika juu ya jambo ambalo umelinena. Yaani swala la kujenga nyumba uwe na uhakika nalo, na swala la kujenga nyumba ni jambo ambalo unalitazamia, unalitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaposema mwaka huu lazima nifaulu masomo, manake lazima uwe na uhakika juu ya kila ambacho unakisema, lakini pia kila ambacho unakisema ambacho ni kufaulu masomo ni kitu ambacho kiko mbele. Hiyo inaitwa future time, future time. Yaani unasema leo lakini juu ya kitu ambacho unakitarajia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia Biblia inasema ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, lakini ni bayana. Neno bayana maana yake ni uwazi, ni uhalisia wa mambo yasiyoonekana. Wewe umesema nataka nijenge nyumba mwaka 2021. Ni kitu ambacho hakionekani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakionekani, yani umesema. Sasa Biblia inakutaka sasa kwamba uwe na imani na kitu ambacho umekizungumza. Kwa mara ya kwanza umekizungumza na uamini iwe hivyo. Baada ya hapo jambo hilo ulilolisema liwe bayana kwa siku za usoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atusaidie.
Amina.
Ukisoma Biblia Warumi, tunataka tuangalie nini chanzo cha imani. Nini chanzo cha imani? Nini chanzo cha imani? Kitabu cha Waebrania. Ebrania 10 mstari wa 17. No, Warumi, samani. Kitabu cha Warumi, samani. Kitabu cha Warumi. Warumi. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa nimezungumza Mkristo ili awe na uhusiano mzuri na Mungu, lazima imani yake iwe imeunganishwa na Mungu aliye hai. Sasa imani ya Mkristo inatokana na kusikia. Kusikia kutoka wapi? Kusikia kutoka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yetu lazima ijengwe katika Yesu Kristo, kwa sababu si kila imani inaweza ikawa ni msaada kwako. Wapo watu wamesikia habari za uganga wakaenda kwa waganga, hatima yake shetani ameendelea kutumikisha maisha yao. Sasa kumbe sisi kama Wakristo, chanzo cha imani lazima tusikie Nini Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tusikie nini Mungu anasema, ndipo tutakuwa na imani thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Na kuamini huwa kunaanzia ndani ya moyo wa mtu. Ukishasikia habari za Yesu, unaamini moyoni mwako. Ukishaamini ndipo unachukua hatua. Tuna aina mbili za imani. Tuna viwango viwili vya imani. Kiwango cha kwanza ni imani haba. Imani haba au imani ndogo. Na kiwango cha pili au aina ya pili ya imani ni imani kubwa au imani halisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunazo imani hizo mbili. Sasa tunaposema imani haba tuna maana gani? Imani haba hii ni aina ya imani ambapo mtu au Mkristo anakuwa hana uhakika juu ya mambo anayotarajia kuyapata, lakini mtu huyu anakuwa hana uhakika na nguvu ya Yesu, hana uhakika na Mungu anayemwabudu. Yaani Mkristo anakuwa na mashaka mashaka. Yupo ameokoka miaka mingi, lakini bado imani yake haiko thabiti mbele za Mungu. Ameokoka, anahubiri, anaimba, anafanya mambo mengi sana ya kimungu, lakini ukija kuangalia imani yake bado ni haba. Mungu anasita kukutumia kwa viwango ambavyo amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili Mungu akutumie, anatazama kwanza imani ulionayo. Akishakwisha kuona imani ulionayo kwake, ndipo Mungu anachukua nafasi ya kuanza kuachilia vitu kidogo kidogo vya kiroho kwenye maisha yako. Kwa hiyo nikasema kama una imani haba, manake Mungu hawezi akachukua nafasi ya kuachilia mambo ya kimungu katika moyo wako, kwa sababu anaona kuna mambo hajakaa sawa. Tusome kitabu cha Mathayo, tuangalie mfano wa imani haba au imani kidogo. Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 18. Mathayo sura ya 18 mstari wa 20. Mathayo sura ya 18 mstari, hapana, samahani. Tuangalie Mathayo 8. Mathayo 8 mstari wa 26, mstari wa 26. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 26 hadi 27. Biblia inasema, akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Maana mara akaondoka akazikemea pepo na bahari, wakawa shwari kuu. 27. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani, hata pepo na bahari za mtii?
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii habari ni habari ya Yesu Kristo. Biblia inasema wakati Yesu Kristo akizunguka huku na kule, akifundisha neno la Bwana, akiponya magonjwa na madhaifu mbalimbali. Sasa Yesu akapanda kwenye meli. Alipopanda kwenye meli akiwa na wanafunzi wake, maandiko yanasema Yesu akalala. Ghafla ikatokea dhoruba baharini, kile chombo kikaanza kuyumbishwa. Wanafunzi wa Yesu wakaanza kulia, wanasema, Bwana, tunaomba utuokoe. Wakamwamsha. Yesu akaamka akasimamisha bahari. Ndipo Yesu akawaambia, enyi wenye imani haba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu ambao wanaambiwa wana imani haba ni wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walianza kazi na Yesu. Kwa sababu maandiko anasema Yesu kabla hajaanza kazi ya kuhubiri aliteua au alichagua wanafunzi 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wanafunzi 12 wa Yesu Kristo walitembea na Yesu katika miji tofauti tofauti, wakishuhudia jinsi ambavyo Yesu anaponya wagonjwa. Wanaona miujiza, wanaona nguvu ya Yesu jinsi ambavyo ilikuwa inafanyika. Wamekaa naye usiku na mchana, wanaona Mungu anafungua wagonjwa, wanaona Yesu anasimamisha bahari. Lakini watu hawa bado Yesu anawaita wana imani haba. Kwa kumbe hata sasa kuna uwezekano wa Mkristo kuamini au kuokoka, lakini bado hajawa na imani thabiti, bado hajawa na uhakika na Mungu anayemtumikia. Wanafunzi wa Yesu hawakupaswa kuanza kumwamsha Yesu, hawakupaswa kuanza kulalamika juu ya upepo, juu ya dhoruba. Walipaswa wasimame kwa nafasi yao, kwa mamlaka ya Yesu Kristo, wakemee upepo nyamaze. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa tayari wameshakwisha kuona nguvu ya Yesu Kristo, wameshakwisha kuona namna ambavyo Yesu alikuwa anafanya kazi kubwa, miujiza na mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo 17. Mathayo 17 mstari wa 20. Biblia inasema, Mathayo 17:20. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani. Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwepo neno lisilowezekana kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mistari ya nyuma kidogo, 19 na kurudi juu kidogo, utakutana na habari ya mwanamke mmoja. Maandiko yanasema kuna mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto wake. Mtu huyu au kijana huyu alikuwa ana mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Akamchukua huyu mtoto akampeleka kwa wanafunzi wa Yesu Kristo ili wamponye. Maandiko yanasema wanafunzi wa Yesu Kristo walishindwa kutoa pepo, walishindwa kumponya yule mgonjwa. Sasa baada ya kuona yule mama, Wanafunzi wa Yesu wameshindwa kumponya. Yule mama akachukua hatua ya pili, akasema kama wanafunzi wake wameshindwa kutoa pepo, basi ninapiga hatua ya pili. Akaenda kumtafuta Yesu. Kamfika kwa Yesu akamwambia, Bwana, kijakazi wangu ana pepo, nimempeleka kwa wanafunzi wako nao wameshindwa kumponya. Yesu akasema, yuko wapi? Mleteni. Yesu akamwekea mkono yule mtoto akapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema wanafunzi wa Yesu Kristo, yamkini akina Petro walikuwemo, akina Yohana walikuwemo, akina Mathayo walikuwemo, wakamfuata Yesu wakamwambia, kwa nini sisi tumeshindwa kutoa pepo? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wa Yesu wakamfuata Yesu wakamwambia, kwa nini sisi tumeshindwa kutoa pepo? Ukisoma mstari wa 19, Mathayo hiyo 17 mstari wa 19, anasema kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha pembeni, wakamwambia wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa pepo? Mstari wa 20, Yesu anawajibu, kwa sababu ya imani yenu haba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani tunataka kwenda pamoja sasa. Nikasema kama Mkristo umeokoka, bado imani yako inasuasua kwa Yesu, bado haujawa na uhakika na Yesu unayemtumikia, elewa nafasi ya Mungu kuachilia mambo ya kiroho inakuwa ni ndogo kwako. Wanafunzi wa Yesu Kristo walishindwa kuponya, walishindwa kutoa pepo. Sio kwamba walikuwa hawajui wajibu wao, walikuwa wanajua wajibu wao na walikuwa wanamuona Yesu Kristo, maana wamezunguka naye miji na miji. Lakini kilichowakwamisha kuponya au kutoa pepo ni kwa sababu ya kuwa na imani haba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani haba ni kikwazo cha uponyaji. Imani haba ni kikwazo kwa Mkristo kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kwenye imani kubwa. Imani kubwa. Twende kwenye imani kubwa. Hii ni aina ya imani ambapo mtu anakuwa na uhalisia, anakuwa na kiwango cha juu juu ya kumwamini Mungu. Fungua kitabu cha Mathayo hapo hapo sura ya 8 mstari wa 10. Biblia inasema, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale wanafunzi, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawaambia, sijaona imani kubwa kiasi namna hii kwa yeyote katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni habari ya mtu mmoja aliyekuwa na ukoma. Alimfuata Yesu akamwambia, Bwana, naomba unitendee. Bwana, naomba unitendee. Yesu akasema, kutendee nini? Akasema, nataka kutakasika. Yesu akamwambia, mstari wa chini pale ukisoma, na Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu huyu alikuwa na imani. Kwa nini alikuwa na imani? Yamkini alisikia habari za Yesu Kristo. Baada ya kusikia habari za Yesu Kristo, akaamini moyoni mwake kwamba tatizo nililonalo hili Yesu anaweza kuliponya. Na ndio maana akachukua hatua ya kwenda kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Na maandiko anasema Yesu anaangalia imani ya mtu kabla hajafanya jambo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo Yesu alipoona imani ya yule mtu, Yesu akamponya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Zingatia hiki. Yesu anapotaka kutenda muujiza wowote ule au anapotaka kufanya jambo lolote kuhusu maisha yako, juu ya shida au juu ya uhitaji wako, anachungulia kwanza imani yako. Akisha kwisha kuona imani yako, ndipo anaachilia muujiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Mathayo hapo hapo sura ya 9. Mathayo sura ya 9, tuangalie kivipi Mungu anaangalia imani ya mtu ndipo anaponya. Biblia inasema hivi, Mathayo sura ya 9 mstari wa 2. Na tazama, wakamleta mtu mwenye kupooza amelala kitandani. Naye Yesu alipoona imani yao, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu alipoona imani yao, alimwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu, mwanangu, umesamehewa dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Twende kitabu cha Marko. Marko sura ya 2. Marko sura ya 2. Marko sura ya 2 mstari wa 5. Maandiko anasema, naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninazungumza habari za imani. Ukishajua nguvu ya imani kwa Yesu Kristo, ndipo Yesu unampa nafasi ya kutenda muujiza katika maisha yako. Unampa nafasi Mungu ya kukutumia katika maisha ya kiroho. Maandiko yanasema kwamba Yesu alipoona imani yao akamwambia kwamba mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Sasa tunachotaka kuona hapa kwamba hivi uhusiano wa nguvu ya imani alionayo Mkristo na kivipi inapelekea yeye kuleta uponyaji. Kivipi imani hiyo alionayo Mkristo inapelekea kuleta uhusiano chanya baina ya Mkristo pamoja na Mungu. Sasa hawa watu wamebeba mgonjwa, wamesikia habari za Yesu ya kwamba Yesu anaponya, wakaamini pasipo kuona na wakaona matarajio ya uponyaji. Sasa walipokaribia kwa Yesu, Yesu alipoona imani yao, maanake Yesu alichungulia kwenye mioyo yao, akaona ni vipi hawa watu wamekuwa na uhakika na mimi kwamba wakija kwangu nitamponya huyo mtu. Na tukasema imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo yanayotarajiwa. Maanake wale watu walipombeba yule mgonjwa, mtu aliyepoza, walikuwa na uhakika na jambo la kuponywa kwa ndugu yao, kwa sababu ni jambo ambalo tarajia. Walikuwa na uhakika juu ya Yesu Kristo kwamba tukishafikisha kwa Yesu Kristo mtu huyu atapokea uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama wasingekuwa na imani, maanake huyu mtu asingeponywa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mtu asingefanyaje? Asingeponywa. Faida za kuwa na imani kubwa. Kwanza, imani huleta uponyaji wa matatizo mbalimbali ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunaposema imani husaidia Mkristo kuleta uponyaji mbalimbali. Kisoma Mathayo sura ya 8 mstari wa 10 na 13, Mathayo 9 Mstari wa 2 utakutana habari za uponyaji wa mtu aliyepooza. Lakini pia ukisoma Mathayo 8 utakutana habari, Mathayo 8 mstari wa 16 utakutana habari ya watu wenye pepo Yesu anafungua. Lakini pia ukisoma ambao tunasoma sasa, muda wetu hautoshi, kwa hiyo tunaenda kwa kufupisha sana. Ukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 19 mstari Mathayo sura ya 12, no, Mathayo 19, Mathayo 19 mstari wa 22. Biblia inasema, kuna sehemu nimekosea, sehemu inayozungumzia habari ya mwanamke aliyekuwa akitoka damu miaka 12. Ni Mathayo ngapi? Nimeshaipoteza huku mimi. Ni Mathayo 9 mstari wa 22. Naam. Ni Yohana. Ni Mathayo, nishaiona. Mathayo sura ya 9 mstari wa 18, tuanzie hapo. Biblia inasema Mathayo sura ya 9 mstari wa 18. Yesu akiwaambia hayo, tazama akaja jumbe moja akamsujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo. Tuanzie mstari wa 18. Alipokuwa akiwaambia hayo, tazama akaja jumbe mmoja akasujudia akisema, binti yangu sasa hivi amekufa, lakini njoo uweke mkono wako juu yake naye ataishi. 19. Akaondoka Yesu akamfuata pamoja na wanafunzi wake. Mstari wa 20. Na tazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake. 21. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema 21, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu pindo lake nitapona. 22. Yesu akageuka akamwona akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mama huyu alikuwa na imani kubwa sana juu ya Yesu Kristo, kwamba ameumwa miaka mingi, lakini baadaye akasikia habari za Yesu Kristo na akaadhimia, akakusudia, akaamini moyoni mwake kwamba hata kama Yesu asiponiwekea mkono, mimi nikishagusa tu pindo la vazi lake nitakuwa mzima. Na Yesu wakati akiwa kwenye makutano, huyo mama kwa kuogopa akawa anaenda anajibanzabanza, akagusa pindo la vazi la Yesu Kristo akapona. Maandiko anasema Yesu akapungukiwa nguvu, akajua kuna kitu kimetokea.
Akageuka hivi akamwona yule mama akaogopa. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moja ya faida ya kuwa na imani thabiti kwa Yesu, kwamba imani huleta uponyaji kwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata sasa ili tuweze kupokea uponyaji na miujiza, jambo la kwanza kujishughulisha nalo ni kutengeneza mazingira salama juu ya imani zetu sisi na Mungu. Kwa sababu kama Yesu haujamwamini, manake Yesu hana nafasi ya kutumia wewe, na Yesu anatumia watu ambao wanamwamini. Ili Yesu alete uponyaji kwako, ili Yesu alete baraka kwako, lazima ataangalia kwanza imani yako ikoje. Saa nyingine tunakuwa tunahangaika, tunasali miaka mingi sana, tunaomba sana, lakini bado imani yetu inakuwa bado ni changa sana mbele za Mungu. Ni kweli Mungu anaondoa, ni kweli Mungu anajua kwamba unahitaji ufanikiwe kwenye masomo, lakini akija kuangalia kwenye uwanja wa imani anakuta imani yako ni ndogo sana. Maandiko anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa lugha nyepesi, maana yake ni kwamba ukishakuwa na imani ndogo kwa Yesu, ukishindwa kuwa na uhakika na Mungu 100%, maana yake utakuwa chini ya kiwango, imani yako ni ndogo. Tafsiri yake ni kwamba Mungu hatafurahishwa na wewe. Utaomba kwa nguvu nyingi, utatumia muda mwingi kusali, utatumia muda mwingi kufanya kazi za kanisa, lakini kikwazo chako kikubwa ni ile imani yako ndogo kwa Yesu Kristo. Na ndio maana umekuwa ukiomba bado mahitaji yako Mungu hayajibu, na ndio maana umekuwa ukihangaika sana, lakini bado Mungu hakujibu, kwa sababu anaangalia kwanza imani ya kwako. Sasa ili Mungu aachilie nguvu kwenye maisha yako, lazima aone kwanza kivipi imani yako, kivipi unamwamini Mungu, kivipi Mungu umempa nafasi kubwa katika maisha yako. Tunaposema kuwa na imani kubwa, maana yake ni kwamba umuone Mungu ni wa kwanza kwenye maisha yako, umuone Mungu ana nguvu kuliko kitu kingine, na kumpa nafasi, ujue kwamba katika hili Mungu anaweza kufanya. Wakati nahitaji ndoa, Mungu ataweza kuifanya. Ninaamini Yesu Kristo atanipa mke mwema, atanipa mume mwema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Wakati unahitaji biashara yako ikue, nenda ukiwa na imani iliyo thabiti, mwambie Bwana, ninahitaji biashara yangu ikue. Mungu akishachungulia imani yako, Yesu anaenda kupaisha biashara yako.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Petro, akina Yakobo, akina Mathayo walikaa na Yesu Kristo miaka 3.5 kabla Yesu hajasulubiwa. Waliona kwa macho yao Yesu akiponya viwete, waliona kwa macho yao Yesu akifungua waliofungwa na shetani, lakini bado imani zao zilikuwa ni haba kwa Yesu. Na ndio maana ilifika sehemu Yesu akamwambia, enyi wenye imani haba, nitashikamana nanyi hadi lini? Tafsiri yake ni kwamba alitaka wafahamu kwamba yeye ni yule ambaye amekuwa akifanya miujiza, ambaye amekuwa akiponya vipofu, ambaye viwete walitembea huku akishuhudia ya kwamba hata sasa walipaswa waamini.
Amen.
Zoruba ya bahari haikuwa kitu kwao.
Oh, hallelujah.
Kilichotakiwa kufanya ni kuwa na imani ya kwamba Yesu tuliyekaa naye miaka 3, upepo si kitu kwa Yesu.
Hallelujah.
Yesu aliye hai, upepo hauwezi ukamshinda.
Hallelujah.
Lakini wanafunzi wakaanza kuogopa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Oh, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yako mambo yamekuwa hayaendi kwa sababu si kwamba tuna dhambi sana, tatizo ni imani zetu. Ni kweli Baba, umekuwa ukimwabudu Mungu, umekuwa ukitoa sadaka nyingi, lakini shida zako ziko pale pale, magonjwa yako pale pale, uchumi wako usogei. Sio kwamba Mungu amekusahau, tatizo ni imani. Yesu anahitaji akutumie, anataka aone kwanza kiwango cha imani yako kwa Yesu. Yesu hafanyi kazi na mtu mwenye mashaka shaka, na mtu ambaye hana uhakika na jemadari. Yesu anafanya kazi na watu ambao wanaamini ya kwamba hata kama nikiwa na shida, ni imani yangu iko kwa Bwana. Nikiachwa na mume, imani yako iko kwa Bwana. Nikiwa sina chakula, Bwana atanipa chakula. Maana maandiko yanasema wenye imani kubwa Bwana atawafanya, atawatumia. Wenye imani kubwa Bwana ataachilia vipawa kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Yamkini Mungu amezuia kipawa cha uponyaji, Mungu amezuia huduma ya uimbaji kwa sababu bado hujaamini kwamba Bwana anaweza akaupandisha ukawa mwimbaji mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wanafunzi wa Yesu walishindwa kuponya pepo kwa sababu walikuwa na imani haba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Walishindwa kuponya pepo, sio tatizo jingine. Yesu akawaambia, mmeshindwa kuponya pepo kwa sababu imani yenu ni haba. Hawakuwa na dhambi nyingine, walikuwa hawana uhakika na Yesu. Wamefanya mambo makubwa. Yesu anaenda Galilaya, anakutana vipofu, Yesu anawaponya. Anakutana na watu viwete, Yesu anawafungua. Wanafunzi wanaona, wanafunzi wa Yesu wanaona, akina Petro wanaona, lakini wakikaa pembeni wanakuwa na mashaka juu ya Yesu Kristo. Na ndio maana Yesu akamwambia Petro, saa yangu ya kwenda kusulubiwa imekaribia. Petro akasema, no, niko tayari hata kufa naye. Akamwambia, rudi nyuma shetani, huyawazi yaliyo mapenzi ya Bwana. Kwa nini Yesu alisema hivyo? Yesu alichungulia moyo wa Petro, akaona Petro bado imani yake haijawa thabiti juu ya Yesu Kristo. Yesu aliona moyo wa Petro ya kwamba bado una mashaka, bado haujawa thabiti kujitoa muhanga kufa kwa sababu ya Yesu. Maandiko anasema Yesu alipokamatwa, Petro akarudi nyuma, Petro hakusonga mbele. Kama Petro angekuwa na imani thabiti, Yesu alipokamatwa alipaswa asonge mbele, asonge mbele, kama kufa na Yesu afe naye, kwa sababu Yesu alikuwa anamwamini. Lakini kwa sababu ya imani haba, Petro alikuwa na mashaka. Petro amekana Yesu Kristo miaka 3.5 wakihubiri Injili, wakiona matendo makubwa ya Yesu, lakini bado Petro alikuwa na imani ndogo kwa Yesu. Petro bado alikuwa na mashaka, na ndio maana Yesu alipokamatwa, Petro akaanza kurudi nyuma. Biblia inasema akaenda kuingia kwenye meli, sio alikaa kwenye chombo gani? Watu wakasemezana, wewe si ulikuwa mwanafunzi wa Yesu? Akasema wewe wasema. Maandiko anasema Yesu alimwambia Petro, utanikana mara tatu. Ndipo neno likatimia, Petro akamsaliti, akamkana Yesu. Shida nini? Ni kuwa na imani haba. Kwenye Biblia kuna sehemu nyingi sana ambazo Yesu amekuwa akiwakemea wanafunzi wake ya kwamba wamekuwa hawamwamini. Sasa nataka nikwambie kwamba hata sasa tunao watu kwenye makanisa, watu wamesali miaka 10, wengine miaka 5, wamekuwa viongozi wazuri wa kanisa, wamekuwa waimbaji wazuri, wamekuwa ni walimu wazuri, wamekuwa ni watoaji wazuri, lakini bado kuna sehemu Mungu hatumii kwa sababu imani yao haijawa thabiti kwa Yesu Kristo. Petro alikaa na Yesu miaka 3.5, lakini bado alikuwa na mashaka. Wanafunzi wa Yesu Kristo wamekaa na Yesu Kristo wakiona kwa macho yao, lakini bado walikuwa na mashaka na Yesu. Unashindwa kuponya pepo, anawaambia imani yenu ni haba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia, Alipoona imani yao akawaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba ukiwa na imani iliyo kuu mbele za Bwana, hata kabla hujaomba, Bwana akishaona imani yako, Yesu anakubariki. Yesu akiona imani yako, hata kama hujaenda kupiga magoti, Yesu anakupa baraka, kwa sababu anaona connection kubwa ulionayo kati ya wewe na yeye. Anatambua kwamba kumbe Mathayo naye ananijua kama mimi na nguvu, kumbe Glory naye ananifahamu ya kwamba mimi ndiye ambaye nilikuweko, kumbe naye Jeni ananifahamu ya kwamba mimi ndiye Mungu mwenye mamlaka naweza. Kabla hujaomba, kabla hujafanya chochote, Mungu anaachilia mahitaji yako, anaona uhitaji wako, anaachilia baraka zako, anaachilia huduma ndani ya moyo wako. Mungu anaachilia huduma, si kwamba ni mzuri sana. Mungu anaachilia huduma kwako, si ya kwamba wewe unajua sana kuimba. No, kinachofanya kazi ni imani yako ambayo umejenga kwa Mungu ali hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sasa sisi Wakristo wengi tumekuwa hatuna imani dhidi ya Mungu, na ndio maana Mungu anashindwa kututumia kwa sababu ya kutokuwa na imani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, ukitaka Mungu akutumie kwa viwango vya juu zaidi, ukitaka Mungu ajibu kwa haraka maombi yako, kuwa na uhakika imani yako iwe ni thabiti, kwa sababu Bwana anaangalia imani yako iko vipi, ndipo anaachilia. Mungu haangalii mahitaji yako, Mungu anaangalia imani yako, ndipo analeta majibu juu ya mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu waliponywa kwa sababu ya imani zao, hawakuomba hata kuomba, ila Yesu alipoona imani zao akaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Danieli, maandiko yanasema, nakupa mifano michache ya mashujaa wa Yesu. Kitabu cha Danieli, maandiko yanasema Mfalme Nebukadreza alichukua vijana watatu ambao alibadilisha majina yao, akawaita mmoja Shadrach, mwingine Abednego, mwingine ndo akaitwa Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawachukua akawaweka kwenye ufalme wake ili vijana hawa wapewe elimu ya Kikalidayo. Maandiko yanasema Mfalme Nebukadreza akaamrisha kwamba vijana hawa wapewe vinywaji na vyakula ambavyo mfalme anakula Kikalidayo. Maandiko yanasema walisoma hicho chuo, wakakaa kwa mfalme, wanakula vyakula vya mfalme. Walikuwa hawali vyakula kama ambavyo walikuwa wanakula watu wa kawaida. Maandiko yanasema Mfalme Nebukadreza akatengeneza sanamu. Alipotengeneza sanamu, kwa sababu alikuwa muamini Mungu, ikatungwa sheria kwamba kwenye wilaya zote watu wote kwenye taifa hilo wataenda kuzindua sanamu. Wapiga mbiu, ngoma zikapigwa, wakaambiwa siku tunazindua sanamu ya mfalme, kila mtu kwenye taifa lazima asujudie sanamu. Maandiko yanasema vijana hawa wao hawakuwa tayari kusujudia sanamu ya mfalme. Biblia inasema zikapigwa ngoma, zomari na kila kitu, watu wa taifa lile wakaanguka chini, wakaanza kusujudia sanamu. Lakini wale vijana watatu wao wakaonekana wamesimama.
Ndipo wakaenda kushtakiwa, wakakimbia kwa mfalme, wakaenda kusema, Bwana mfalme uishie milele, kuna vijana watatu wamekeuka sheria yako. Nani hawa vijana wanaosoma kwa chuo chako? Ni vijana ambao wanakula chakula chako, ni vijana ambao wanakunywa mezani pako. Sheria iliwekwa, watakaokaidi wanatupwa kwenye moto, kwa ziwa la moto. Maandiko anasema mfalme akawaita vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, akawaambia, kwa nini hamjatii amri? Wakamwambia, sivyo mfalme. Wakamwambia, sisi tunamwamini Mungu aliye hai. Wale vijana wakagoma. Ngoja nikuoneshe kidogo hapa. Danieli 3 mstari wa 16. Danieli 3 mstari wa 16. Maandiko anasema, ndipo Shadrach na Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, ee Nebukadreza. Wakamjibu mfalme wakamwambia, wakasema, ee Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu, hamna haja ya kukujibu katika neno hili. 17. Kama hii sivyo, kama ni hivyo, Mungu wetu tunamtumikia anaweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako mfalme. Bali sivyo, ujue e mfalme ya kuwa sisi hatutakubali kutumikia miungu yako wala kuisujudia sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Akina Meshaki na Abednego na Shadrach ni vijana ambao imani yao ilikuwa ni thabiti, imani yao ilikuwa imeota mizizi, imani yao haikuwa juu mbele ya Yesu Kristo. Walikuwa wanamwamini Mungu aliye hai, na ndio maana hawakuweza kumsaliti. Imani yao iliwapa nguvu ya kuendelea kumkiri Yesu Kristo, ya kuendelea kumkiri Mungu wakati wa majaribu, wakati wa shida. Wakasimama wakasema kwamba kama Mungu ametufanya kuwa wazima, kama Bwana ametuumba, kama Bwana tunayemtumikia hata tuokoe na tanuru la moto, liwe na liwe. Wakamwambia mfalme, hatuko tayari kuabudu sanamu yako. Wakamwambia neno moja, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu tunayemtumikia atatuokoa na tanuru la moto. Maana yake ni kwamba vijana hawa walikuwa na imani ambayo ilikuwa sio kubabaisha. Imani yao kwa Mungu ilikuwa ni kubwa sana, na ndiyo maana Mungu naye hakusita kuwasaidia. Kumbuka nimekuambia kwamba ili Mungu akuokoe anategemea kiasi cha imani yako. Hata kama kwenye majaribu ukiona imani thabiti kwa Mungu, Mungu hatakuacha, lazima atakuokoa. Maandiko anasema mfalme akaamuru, wakakamatwa vijana wakatupwa kwenye moto. Maandiko anasema kwa sababu Bwana anafanya kazi na imani, imani iliyo kuntu, imani iliyo haba. Hata kama wakati wa shida bado anasema Yesu ni Bwana. Wakati wa majaribu watasimama, watasema Yehova ni Mwokozi. Wakati wa kutengwa watasimama, watasema Baba bado Mungu ni Bwana. Wakiwa na njaa watasimama, watasema Mungu ni Bwana. Vijana hawa watatu wakakataa kuabudu sanamu, na wakakamatwa wakatupwa kwa tanuru. Mungu ambaye hana upendeleo, anaona imani za watu, anaona imani yako, anaona nguvu ya imani, hawezi akakuacha. Rabosaka ribosika, Mungu wa Nazareti hai, rabosika, alipoona imani, alipoona imani ya Shadraka, alipoona imani ya Danieli, alipoona imani yao, Mungu akasema rabosika, rabosika, riko ribosika.
Oh, riko saka. Mungu alipona imani yao, hakuvumilia, akasema hapana, akasema hapana, akashuka, akashuka, akaokoa na tanuru la moto.
Amen.
Sikiliza nikwambie, ili tuweze kusogea, ili tuweze kutumia na Bwana, ili tupokee miujiza, ili tupokee manufaa, tuone wokovu wetu una faida. Ni lazima imani yetu, ni lazima uhusiano wetu na Mungu kiimani lazima ujengwe. Imani yako ikiwa ni haba, unamnyima Mungu nafasi ya kutenda muujiza. Imani yako ikiwa haba, unamnyima Mungu nafasi ya kukutumia kukutoa kwenye kiwango kimoja cha pili cha tatu, kwa sababu maandiko anasema wenye imani haba Mungu afurahi nao. Ili tufanikiwe, imani zetu ni lazima ziwe na nguvu, lazima tuamini ya kwamba Bwana ni yeye yule jana hata milele.
Amen.
Oh, ruko saka.
Amen.
Mungu aweza akakuacha, Mungu aweza akakuacha hata siku moja.
Amen.
Maandiko anasema hapana hata moja aliyemtumainia Bwana akaaibika. Watu wote ambao wanaimtumainia Bwana miaka ya nyuma, hata kizazi hiki, Mungu hatakuacha, Mungu hatakuacha. Tengeneza imani yako na Mungu, mwamini Mungu aliye hai, atatengeneza Mungu. Elimu yako ataipaisha. Tengeneza uhusiano wako na imani dhidi ya Mungu aliye hai, atakupa mchumba mzuri, atakupa mke mzuri, atakupa mume mzuri. Rabosika, hata uchumi wako Mungu anategemea aone imani yako imekaje, ndipo Bwana anaachilia baraka. Mungu aweza akaachilia baraka wakati imani yako ina mashaka na Mungu. Mungu hakupi baraka kwa sababu huna uhakika. Ili Mungu atubariki, lazima imani zetu ziwe na nguvu mbele za Mungu aliye hai. Rabosika. Wako watu wameokolewa kwa sababu ya imani yao. Yesu akamwambia, imani yako imekuponya. Maandiko yaseme kusifu sana kumekuponya. Maandiko yaseme kuomba sana kumekuponya. Neno linasema imani yako imekuponya. Ni hakika Mungu ni Mungu mwenye mwaminifu.
Amina.
Shadraka wakaokolewa kwa sababu ya imani yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Imani yao ikaokoa. Imani yako mbele ya Yesu inakuokoa sasa. Maandiko anasema kitabu cha watu wakaenda wanafiki, wakamwambia mfalme, iwekwe sheria asiwepo hata mtu mmoja ambaye atamwomba Mungu wake kwa muda wa siku kadhaa. Hiyo ni siku ya kufanya kazi za kifalme. Lengo alikuwa anamtafuta Danieli. Danieli kwa sababu alikuwa na imani kuu kwa Mungu, alikuwa anaomba mara tatu kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Danieli akamwambia, imewekwa sheria, hapana mtu yeyote ambaye atamwabudu Mungu wake, ambaye atamwabudu Mungu wake kwa kipindi fulani. Danieli akamwambia, siko tayari kuacha kumwabudu Mungu. Kesho yake Danieli akaingia ndani kwake, akafunga milango na madirisha, akapiga magoti mara tatu kwa siku, akaita jina la Yehova, akaita jina la Mungu aliye hai. Ndipo wale watu wanafiki wakamchungulia Danieli, wakakimbia, wakapeleka taarifa kwa mfalme, wakasema, mfalme, yupo mtu amevunja amri yako. Mfalme akamwita yule mtu, kwa sababu Danieli alikuwa na mfalme akanung'unika, lakini kwa sababu mfalme alisaini kwamba mtu akigeuka hivi atupwe kwa tundu la simba, Danieli akatupwa kwa tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko anasema wakati Danieli anatupwa shimo la simba, akamwambia, akasema, mfalme akasema, Mungu unamtumikia akuokoe na huyo simba. Maandiko anasema alipotupwa kwa tundu la simba, Danieli akawa marafiki na simba.
Zao zikakamatwa. Asubuhi na mapema, mfalme moyo wako unamuuma, kwa sababu alikuwa anampenda Danieli. Akaenda kuchungulia, akamwita Danieli, Mungu unayemtumikia amekuokoa. Danieli akaitika, nao mfalme, Mungu unayemtumikia akaniokoa. Sikiliza nikwambie, kilichomwokoa Danieli ni kuwa na imani juu ya Mungu. Right, Danieli angeambiwa kuna kuabudu, shindwa kusonga mbele kwenye maisha yetu. Tumekuwa tukishindwa kufanya mambo makubwa kwa sababu imani zetu ni haba. Ninamsoma mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Ibrahim. Ibrahimu alikuonesha imani ya kiwango cha juu sana, alionyesha imani kubwa, akaambiwa na Bwana, mtoe mwanao Isaka, mtoe sadaka ya kuteketezwa. Kumbuka Ibrahim alichelewa kupata mtoto, amepata mtoto akiwa na miaka 90. Mtoto huyo Mungu akamhitaji kwa mazingira ya kawaida. Kama imani yako iko vizuri, ni jambo la kubisa. Kama imani yako ni haba, huwezi ukakubali. Lakini Ibrahimu akasema, mtoto sio kitu kwangu, maadamu uhusiano wangu, imani yangu kati na Mungu ipo. Mungu ndiye amenipa mtoto, Mungu anajua maisha yangu. Ibrahimu kwa imani, maandiko anasema kwa imani, kwa imani Ibrahimu akamtoa mtoto wake. Hakuna sehemu iliyosema kwa maombi, hakuna sehemu inayosema kwa unyenyekevu. Maandiko anasema kwa imani Ibrahim akamtoa mwanawe wa pekee Isaka awe sadaka kuteketezwa. Kwa imani. Oh, rikosika. Kama imani ni Mungu aliye hai, imani yetu Bwana. Oh, rikosaka rebosika. Oh, karobosika. Yawezekana mambo yako ni vizuri, yawezekana uchumi wako uko sawa. Tatizo sio dhambi, tatizo ni imani. Imani yako ni ndogo kwa Mungu, imani yako ni haba. Lakini leo mchana huu tumwambie Bwana aliye hai atupe imani, atupe nguvu ya imani, ili Bwana achilie uponyaji, ili Bwana atutumie.
Mbele zako tunainama, Baba tunakuabudu, mikono yetu tunainua, Baba tunakuabudu, tena Baba,
Rikosaka Rabosaka Rabosika Rabosaka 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 Rikosaka Rabosaka.
Baba, Baba tunakuabudu,
Mwambie Bwana akupe imani, imani iliyo thabiti, imani yenye nguvu, imani itakayosaidia kusogea, kusogea.
Baba tunakuabudu, mbele zako tunainama, Baba
Tumeshindwa kufanikiwa, tumeshindwa kukuamini kwa kiwango cha juu zaidi, lakini saa hii Bwana niko mbele zako.
nimeshindwa kukuamini kwa kiwango cha juu zaidi, lakini saa hii Bwana niko mbele zako,
Bwana, achilia roho ya imani kubwa.
achilia juu ya imani kubwa.
Bwana, achilia nguvu ya imani, nguvu ya imani iwezayo kuleta uponyaji.
Bwana, achilia kubwa ya imani, nguvu ya imani iwezayo kuleta uponyaji.
Achilia nguvu ya imani iletayo mafanikio kwenye maisha ya kiroho, kwenye maisha ya kimwili, katika jina la Yesu.
Achilia nguvu ya imani iletayo mafanikio kwenye maisha ya kiroho, kwenye maisha ya kimwili, katika jina la Yesu.
Kuanzia leo ninakataa roho ya mashaka, roho ya kutokuwa na imani.
Kuanzia leo ninakataa imani ya mashaka, kuwa na imani.
Kuanzia leo Bwana niumbe upya, ukanitumia Yesu kwa sababu ya imani yangu, na kupitia imani hii Bwana nikakuone kwa viwango vya tofauti sana, katika jina la Yesu ninaomba na kuamini.
Kuanzia leo naanza ukanitumia Yesu kwa sababu ya imani yangu, na kupitia imani Bwana nikakuona kwa viwango vya tofauti sana, katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Tunaenda kuomba Bwana, mwambie Bwana kuongeze imani, mwambie Bwana akupe imani. Kila mmoja afungue kinywa chake. Riko sakarebesika. Mungu aliye hai, ninakuinua Bwana majira haya.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, tazama watoto wako.
Ile moja.